Unapita pale unachukua begi, unachukua ID, unaenda kukaa kule. Sawa.
Nimekosea kitu gani? Eti kimbia. Kimbia, nikimbia mimi nimekosea.
Hujakosea chochote.
E bwana, hii ni ripoti ya W News kupitia Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya na ripoti kutokea hapa makao makuu ya chama cha walimu Tanzania CWT. Utulivu huu ambao unaona sasa, dakika chache zilizopita utulivu huu haukuwepo, kulikuwa hapatoshi hapa, na hii ni baada ya wanachama hawa wa CWT kufika hapa kuzuiliwa na jeshi la polisi wasiingie ndani kufanya kikao. Lakini baada ya muda, mkuu wa kituo cha polisi jiji la Dodoma Joram Samson aliwaruhusu wafanye kikao hiko. Lakini maelezo yao ambao wanayatoa hawa wanachama wa CWT wanasema kwamba ni bora wangeambiwa kama leo hawezi kufanya kikao, maana walianzia katika ukumbi wa Sante Gaspar kule wakawazuia na wakarejea hapa na chai zao ama vyakula vyao ambavyo waliviandaa kule, na mwisho wa siku wakavibeba kuvileta hapa. Hapa pia jeshi la polisi likawazuia, lakini mwisho wa siku waliweza kuruhusiwa wafanye kikao hiko, na haya ndio ambayo wameyazungumza kupitia W News ya Wasafi Media.
Na lazima niwaambie kwa namna yoyote itakavyokuwa, Deus Glaswell Seif hawezi kuwa kiongozi wetu tena, hata angefanyaje, vyovyote watakavyofanya, lakini tumekwisha kukataa. Hata wanandoa waliochumbiana kwa kupendana, wakichukiana wanaachana. Sasa huyu tuliyempigia kura tumemkatalia wenyewe, tuliyemchagua tumemkataa, anatusumbua nini? Na mbaya zaidi tunapokwenda hawa nao ukiwauliza askari waulize kwa nini wanazuia, hawana sababu. Oh, tumepewa maelekezo kutoka juu. Kwa juu kwa nani? Mbinguni kwa Mungu au wapi? Kwa tunashindwa kuelewa. Lazima ifikie hatua tuzingatie taratibu. Na mimi nasema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, walimu hawa wametoka nchi nzima. Ifikie hatua tuone huruma. Wanapokuja hapa fedha, kwa mfano juzi ile kikao cha St. Gaspar, tumekodi ukumbi, tumeshakusanyika pale, tunataka kufanya mambo yetu, tunaziwiliwa. Zile fedha na atalipa. Msajili sababu anayoitoa haina msingi wowote. Msajili hana mahusiano yoyote na mwajiri, mwajiriwa wa chama, mwajiri mwalimu. Yeye kazi yake ni angalie katiba yetu imekiukwa wapi. Na kwa barua yake hakuna sehemu yoyote iliyotaja kwamba kipengele hichi cha katiba yenu kimevunjwa, hivyo Maganga hustahili. Tunamuuliza msajili, unapata wapi nguvu hiyo? Lakini sio hivyo tu. Ile barua kama mliona nyie watu wa waandishi wa habari, mitandao mnaifahamu sana. Barua ya kibali cha Mwalimu Maganga cha Temeke, tumeshangaa tunaikuta kwenye official zile social media zile za official za Wizara ya TAMISEMI, eti zimewekwa barua ya Maganga kwamba kibali chako kimeisha, unatangazia umma. So what? Barua ya kibali cha mimi ni mwenyewe na kibali, ni siri yangu ya mimi niliyemuomba na mtu wa kibali. Masijala imekuwa TAMISEMI kwenye airtime online zile ndio imekuwa ndio masijala. Tunajiuliza maswali hayo, ndio maana tunasema kutokana na mazingira yale tuliyokutana nayo wakati huo tukiendeleza kumtaka Deus atupishe kwa makosa aliyoyafanya, ugumu tuliokutana nao tuna associate na hichi kinachotokea. Lakini pili, hawa waliopatikana na wao ukumbuke nao wana mlengo ule ule, na ndio maana wanatusumbua.
Hakuna mahali inasema ili uwe kiongozi wa chama cha walimu ni lazima uwe darasani. Inahitaji kuwa na cheti cha ualimu. Na leo hii inawezekana mtu yuko Marekani anafanya kazi kule, lakini mwanachama wa chama cha walimu hayuko nchini. Kwa hiyo hapa tunajali 2% yako na professional yako kama mwalimu. Kwa hiyo Maganga ana uhuru wake, kwa maana sitaki kumchagulia. Na baraza hili pengine angeweza kusema jamani, mimi ni kweli secondment yangu imeisha, sasa ninarudi kwenye nafasi yangu, kwenye kazi yangu ya awali, lakini mimi nimekubali kutumika kwenye chama cha walimu. Kama walimu wamemwamini kwamba anasimamia, hata kama yuko serikali, ili mradi ni professional na ili mradi anakata 2% hata kwa kiongozi. Kwa hiyo mtu asiwadanganye yoyote, huyo ataendelea kuwa katibu mpaka hapo baraza atakaposema vinginevyo. Hakuna mtu atakaye kuja hapa kuingia kwenye chama cha walimu. Wale waliokwisha kufukuzwa waheshimu tu katiba. Yaani tunajua kilichoko nyuma. Fedha za walimu sio shamba la bibi.
Kimeruhusiwa.
Acha wafurahi.
Sisi tunachotaka ni amani. Tunapopata maelekezo kwamba walikuwa wamezuia hicho kikao na sasa wanasema kwamba kikao kiendelee, sisi tunawaomba tu muendelee. Kwa nini?
Kwa amani.
Ndio hilo tunalotaka.
Yes.
Sawa? Na sisi tunaondoka tunaenda kuendelea na shughuli.
Asante.
Haya, asante.
Jamani, sawa, tunaingia kwa utaratibu ni hivi kuingiza wale mamluki. Jamani, hapa kuna utaratibu.
Kwenye mstari,
Mtaingiza mamluki.
Usiingize mamluki.
Tunaingia mmoja mmoja. Tunaingia kwa ID mmoja mmoja, sawa?
Unapita pale unachukua begi, unachukua ID, unaenda kukaa kule. Sawa.
Nimekosea kitu gani? Eti kimbia. Kimbia, nikimbia mimi nimekosea.
Kosea chochote.
Watu nani ataingia huko?